Unakuta watu wanalima mahindi. Unajua leo mahindi wewe ulisoma darasani, mahindi ni zao la chakula, ni uongo. Mahindi ni zao la biashara. Mtu analima eka moja anapata gunia 15. Anatunza gunia 10 anauza. Akiuza 70,000 70 ni 700,000. 700,000, mfuko wa simenti shilingi 20,000. Mifuko 10 200,000. Mfuko mmoja tofali za wewe kujenga tofali 35. Mifuko 10 tofali 350. Chumba cha darasa kinajengwa na tofali 800. Ambao ni sawa na mifuko 25 ya kwako. Mifuko 25 ni 300,000. Unafyatua. Unajenga nyumba yako contemporary, vyumba viwili, sebule, choo, bafu. Kujenga nyumba ya aina hiyo kwa kuweka tu mfuko mmoja tofali 35. Mifuko 10 tofali 350. Mifuko 20 tofali 700. Unaweka malengo kila mwezi mifuko 10. 200,000. Mwezi mwingine miezi mitatu una mifuko 30. Una tofali ngapi? 950. Unachukua mifuko mingine 10. Unafyatua tofali 25 za msingi ziwe imara. Tofali 250. Mifuko mingine 10, 250. Tofali 500 unajenga msingi. Wewe ujengi nyumba ya ndoto yako. Wewe ni mtumishi, wewe unaanza kazi. Unajenga nyumba yako ya ujana. Unanielewa? Wewe kwenye utumishi bado bikira. Unajenga tu nyumba yako ya kawaida. Huanzi kuanza nataka kujenga nyumba ya afisa elimu, hapana. Wewe jenga nyumba yako tu ya ujana. Tofali 250, 25 kwa mfuko. Mifuko 20 tofali 500, unajenga msingi. Zile za kupandishia 35 unapandisha. Unachukua mbao hata kama haziko treated. Unanunua bando la bati jeupe, unapiga rangi bati. Unaonekana umeezeka msauzi. Unatulia. Baada ya mwaka ukishafanya hayo mambo yote, baada ya miezi 9 unaenda benki unaambia naomba nichukue milioni 10. Milioni 3 unapeleka kwenye kilimo cha haraka. Zao gani ambao nikilifanya katika miezi mitatu utapata hela? Viazi siku 120. Nyanya siku 90. Vitunguu siku 120. Unasema hivyo vyote siwezi. Ngoja niweke hapa mboga mboga za milioni 1. Chinese, mchicha, spinach, bilinganya. Ili ule mkopo unapokwenda kwenye nyumba ni liability. Unaweka sehemu ambayo ni asset itagenerate hela kidogo. Ili kule kwenye mkopo mshahara wako utaathirika kidogo. Umechukua kama milioni 10, ulikuwa unapata 700,000, utapata labda 450,000. Unatafuta backup. Ka biashara ambako unaweza ukakafanya ili kaweze kukava ile gap ya milioni 10 uliyochukua kwenye mshahara. Ukiona hapa fursa ni kuku, unachukua kuku. Unanunua kuku shilingi 15,000, ukileta mjini shilingi 30,000. Anayekuletea bodaboda shilingi 2,000. Sasa kila kuku kila shilingi 5,000. Kuku 100 una 500,000. Kwa tafuta milioni 3 za kuhakikisha kwamba hapa za kusaidia kukava. Baada ya mwaka umemigile milioni 7 unamaliza kajumba kako. Unajenga kajumba, sio jijumba. Kwa sababu ndo unaanza kazi. Unakaa kwako. Ukishakaa kwako, baada ya hapo unatengeneza matoleo huko nyuma, unapangisha watu sasa. Kijijini kupanga 50,000. Ukishapangisha unatafuta hati, unaenda benki, unasema mimi na nyumba. Lakini nafanya biashara ya kulima lima, naomba mnikopeshe. Nyumba inaingia kwenye dhamana, unapata hela, unafanya kitu kingine. Mawazo yako tunaanza nayo unapoanza kazi.